Na jamaa mmoja aliyejiita Suleiman. Huyu jamaa ilikuwa ni mfalme mmoja ambaye maarufu sana kwenye mji unaoitwa Banzangong. Huyu alikuwa ni mfalme wa himaya hiyo, ingawa kulikuwa na wafalme wengi ambao walikuwa wanahusishwa kwa tofauti tofauti. Basi bwana mfalme Suleiman alikuwa ni mfalme ambaye yeye anafuata sheria ambazo amezikuta, yeye anafuata sheria ambazo zipo, lakini pili alikuwa na sheria zake kwenye himaya yake. Alikuwa ni mtu ambaye ikitokea kama mtu anaumwa kwenye himaya yake, basi huyo mtu atafanyiwa utaratibu wa kuweza kupumzishwa, yaani kwamba atauliwa na kwenda kuzikwa. Bwana Suleiman alikuwa ni mtu ambaye hatamani kabisa kumuona mtu ambaye anaumwa kwenye himaya yake. Kwa fikra zake anakuambia kwamba mtu yeyote anayeumwa kwake anamletea mikosi. Basi ikawa ndio jadi ya maisha yake na kuonekana watu wakinyanyasika kwenye himaya ya maisha yao. Basi ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu watu walikuwa wanaishi kwa hofu kubwa na kujiuliza kwamba hiki ni nini na ni kwa nini inakuwa hivi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinastaajabu sana, kwamba maana binadamu swala la kuumwa ni matokeo ambayo yapo na kuna wakati ni mabadiliko ya mwili. Mfalme Sulemani siku moja aliwatuma mashariki wake na kuwaambia, pigeni mbeze kijiji kwa kijiji, siku ya kesho kutwa kutakuwa na mkutano mkubwa sana, maana nimelala nimeota njozi ambayo ya maono mbele yangu, kwani naomba mwatangazie watu wote wa mji wote tuweze kukutana, kuna kitu tukakijadili na tukaweza kukifanya. Basi kweli mbeze zikapigwa. Baada ya hapo siku ikafika, siku ile ya kikao. Mfalme Sulemani akasema, ndugu zanguni wote nimewaita mimi kama mfalme wa himaya hii. Lengo la kuwaita ni kudumisha mila na desturi. Lengo la kuwaita ni kudumisha malengo yetu na kuepusha matatizo yanayotukabili. Sasa basi, inatubidi atafutwe mnyonge mmoja ambaye hakuweza kutoaga kafara ili aweze kutoa kafara ili watu wengine wanusurike. Mfalme Sulemani alizungumza mambo mengi sana, lakini alitokea mtu mmoja na kunyosha kidole maskini mwana kusema, mfalme, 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 kwa nini kila wakati tunanyanyasika sisi maskini? Mfalme akamwambia, enyi maskini hampaswi kuishi kwenye himaya yangu. Tunayepaswa kuishi kwenye himaya yangu ni watu wenye utajiri, maana hata likitokea janga wanaweza kulikabili. Kwa hiyo wewe uliyenyosha kidole na kuzungumza na mimi utakuwa ndio wa kwanza kutolewa kafara, la sivyo umtoe mtoto wako mmoja tuweze kumtoa kafara. Basi bwana, yule maskini alilia sana, alilia sana na kutoamini kwamba kwa nini ilinyosha kidole. Alichukuliwa yule maskini akafungwa kamba, akapigwa sana, akapigwa sana. Alipelekwa porini kwenye msitu mkubwa sana. Huku alipopelekwa porini alifungwa kamba kwenye ule msitu mkubwa. Lengo yule mtu afie pale, na kama kuliwa na wanyama basi aliwe na wanyama. Basi bwana, taratibu zikaendelea za kile kijiji. Wakamchukua mtu wao wakampeleka porini, wakamfunga. Baada ya siku 7 mfalme akawaambia wapiga mbeze, Hakikisheni mmeenda kuangalia ule mzoga, maana naona sasa hali imekubaliwa. Basi bwana, wapiga mbeze wakatoka na kufika kule kwenye eneo la porini. Walipofika, walichokiona kiliwashangaza sana mbele yao. Walibahatika kuona mavazi ya ule mtu tu, lakini hawakuona mzoga wa aina yoyote. Walijiuliza sana, ni kwa nini na ni nani aliyekuja kumsaidia, na mbona ule mtu alizima? Kwa nini? Basi wapiga mbeze walirudi mbio sana, wakarudi kwa mfalme huku wakijiuliza maswali mengi na kuja kwa mfalme kumwambia mfalme, mfalme, wagala galauka, Mfalme Sulemani wagala galauka, yule kafara alitolewa, sidhani kama kweli amekubaliwa, maana tumekuta mavazi tu, lakini mtu hatujamkuta. Mfalme alishtuka na kusema, pigeni mbeze kote tuweze kupata majibu mazuri na tuweze kujua ni nini. Basi zikapigwa mbeze. Usisahau kusubscribe channel yetu pendwa. Hii story inaendelea kwenye kipande cha pili. Usisahau kumfuatilia Mfalme Sulemani. Je, ni kipi kilitokea kwenye mji wake?